Limeonekana swala zima la uchimbaji dawa, japokuwa jambo hili linasimamiwa na TANROADS na TARURA na LATRA, lakini imeonekana sasa hivi mabasi yanasimama hovyo hovyo kokote na kuchimba dawa. Kamati ya Bunge hivi juzi ilitoa maelekezo katika eneo hilo. Nimeona ngoja nije kushare na wakuu wa mikoa katika mikoa yetu, kama kuna vituo kabisa vya kuelekeza, basi tuweze kusisitiza mamlaka zetu za serikali za mitaa waainishe maeneo gani basi itasimama, badala ya utaratibu wa kawaida mtu anafika polini tu anasimamisha. Niombe sana katika eneo hilo. Lingine, kutenganisha taka. Swala zima ikiwezekana tuhamasishe mamlaka zetu za serikali za mitaa, utaratibu tuanze kuwa na utamaduni sasa, angalau katika mamlaka za serikali za mitaa wawe na maeneo maalum wanaweka zile dustbin. Hii sengine ya maganda aina hivi zile kusorting, ambao hata ukipeleka katika madampo itasaidia sana kuhakikisha tunahamasisha swala zima la usafi. Eneo lingine la upandaji miti, eneo letu la upandaji wa miti. Nishukuru sana wakuu wa mikoa, tumefanya kazi kubwa sana katika eneo hili. Na wakati wa mvua tumeona kwamba kila mkoa umejipambanua katika upandaji wa miti. Niwaombe ajenda ya beautification ya miji yetu. Ikiwezekana tuweke utaratibu katika ile miji yetu, ikiwezekana sasa tuwe na utaratibu jinsi gani tutapendelesha maeneo yetu kwa ajili katika swala zima la upandaji wa miti. Na hali kadhalika kuhamasisha halmashauri zetu kuendelea na ajenda ya upandaji miti milioni 1.5 kama maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya serikali kwa ujumla wake. Eneo lingine ni swala la ujenzi katika milima yetu. Kwa mfano pale tuna changamoto katika mkoa wa Morogoro. Unaona sawa watu katika mlima Uluguru watu wanapanda katika ule mlima. Mlima ambao ulikuwa unatiririsha maji, sasa hivi hali hiyo imepotea. Lakini hiyo tumefanya kama reference point. Kwa hiyo tusisitize sana kwamba wananchi wetu wenye utamaduni wa kuendelea kupanda kwenda kujenga katika milima inakuwa ni changamoto na kuharibu vyanzo vya maji. Bahati nzuri waziri wa maji aliweza kulizungumza kwa ufupi hapo. Sehemu nyingine, bahati nzuri waziri wa ardhi alikuwepo hapa, amesisitiza swala la mipango miji. Bahati mbaya eneo hili watu bila kupanga vizuri, hata swala zima la uwekezaji inakuwa ni changamoto kubwa. Na ndio maana utakuta mtu katika makazi ya watu, mtu anakuja kujenga sengine kiwanda hapo, au kuna mambo mengi yanaingiliana. Na mwisho wa siku ni kwamba hata utaratibu wa kutoa EIA zingine zinachelewa, kwa sababu wakati mwingine unakuta kitu kinakwama kwa sababu kimeshindwa kufuata utaratibu wa upangaji wa miji. Kwa hiyo tuwasisitize, sababu haya yote katika maeneo yetu ya mamlaka ya serikali za mitaa, tuwasisitize watu wetu katika mamlaka wahakikishe wanafanya utaratibu wa upangaji wa miji yetu kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.